Landina, utafurahi ukiwa na mimi ujue. Yaani utafurahi, nitahakikisha nakupa raha mtoto wewe.
Oh.
Hebu nikubalie bwana. Nikubalie.
Hebu niache niende.
Landina.
Ehe. Njoo. Njoo mwenyewe hapa. Njoo hapa wifi. Ehe, wewe ulikuwa unaongea nini na yule Ansi? Ulikuwa unaongea nini na yule Ansi? Nisikize nikwambia, yaani usisubutu kunidanganya kwa sababu nimeona kila kitu kwa macho yangu. Sio kuona tu, nimesikia na mlichokuwa mnakiongea. Kumbe wewe mshenzi eh? Wewe mwanamke kumbe muuni, wewe unataka kuniulia kaka yangu wewe.
Wifi, basi acha kunitukana.
Hey. Ulikuwa unaongea na nini yule nani? Wewe si mke wa mtu?
Ni kweli najua, lakini wifi yangu, mimi mbona nilikuwa siongee naye kitu chochote kibaya? Hans kweli ameniita, mimi kama mwanamke nimesimama.
Okay. Mke wa mtu unaitwa unasimama, si ndio?
Ni kweli mimi Hans amenisimamisha. Lakini nilisimama kusikiliza wito wake. Ananitaka kweli, lakini mimi wifi, mimi najitambua ni mke wa mtu. Siwezi kusikiliza ujinga wake wote vile wifi yangu. Niamini mimi.
Wewe usinifanye mimi mweu, mimi sio taira. Wewe ungekuwa unajijua mke wa mtu usingeitwa na mwanaume mwingine ukasimama. Wewe ni muuni. Wewe umezoea tu ushenzi, afu tabia zako za mjini huko unatuletea sisi hapa kijijini.
Wifi, mimi pia ni mwanamke.
Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie, mimi mchezo nimeusanukia, afu naenda kumwambia kakaangu. Yaani namwambia kakaangu simbakizie hata neno hili moja.
Nisikilize wifi yangu, nisikilize. Mimi pia ni mwanamke. Watu wanavyoniona wana matamanio na wananitongoza kama wewe unavyotongozwa. Lakini ni jukumu langu mimi kukubali au kukataa. Mimi ni mwanamke ninayejitambua wifi.
Lakini wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa mtu.
Nisikilize nikwambie. Unapofikia wewe sasa wifi unaenda kunitukana. Mimi mume wangu nampenda. Siwezi kufanya ujinga wowote, ila nilikuwa nasikiliza wito wake, nisikilize kuna nini ananiambia.
Kwa hiyo unanifokea, si ndio?
Sikufokei wifi, nakwambia ukweli.
Kwa taarifa yako sasa. Huu mguu unaouona hapa, sio kwamba ndio leo nimeanza kukufuatilia. Mimi muda mrefu sana nakufuatilia. Yaani nakuonaona tena uko juu juu mapepe mapepe. Yaani mimi nilijua tu wewe utakuwa mshenzi wewe. Mimi muda mrefu sana nakufuatilia. Sasa leo Mungu ameamua kukuzalilisha, Mungu ameamua kukufedhehesha. Sasa naenda kumwambia kakaangu. Yaani wewe leo ndoa ndo basi.
Wifi.
Yaani leo mkataba wewe na kakaangu ndo umeisha hapa. Tangulia nyumbani.
Samahani.
Tangulia nyumbani. Tangulia nyumbani wewe.
Shenzi.
Kamugisha?
Vipi?
Poa. Sikiza kaka, naomba tuongee kidogo pembeni.
Tunaongea nini sasa?
Naomba tuongee pembeni bwana. Kwani mimi ningetaka kuongea hapa si ningeongea? Wewe njoo mara moja pembeni tuongee.
Kidote, nisikilize basi, nisikilize. Kitu gani ambacho unashindwa kukiongea hapa mpaka tukazungumzie pembeni? Au unafikiri kwamba hicho kitu ambacho tunaenda kukizungumza pembeni, hata nikirudi tu lazima nimwambie mke wangu? Aya, zungumza sasa.
Kamugisha, hivi wewe ndo wa kwanza kuoa au wewe ndo wa kwanza kuwa na mke? Eh? Kumbuka mimi nimeliona jua kabla yako.
Dakidote, mara nyingi ujue kuna muda huwa hatuelewani kwa sababu ya vitu vidogo kama hivi. Kama wewe unaona hili jambo haliwezekani kuzungumzika hapa, wote tunaenda nyumbani, basi twende nyumbani tuongee hilo jambo.
Shida yako wewe ni ubishi. Sasa kwa ajili ya ubishi wako utakuja kuingia kwenye mdomo wa mamba siku moja.
Mahabuba, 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 mahabuba. Oh, mahabuba,
Yule mkeo amekupa nini hasa?
Hebu ingia kwenye point bana. Haya, kitu gani ulichonitia huko?
Mimi nakwambia njoo pembeni nikwambie kitu na mimi kama chizi. Sasa nisikilize nikwambie. Umeona ile safari tunapotoka? Kwa macho yangu nimemwona mkeo na Hansi wanatongozana hivi kabisa hivi, na macho yangu nimeshuhudia.
Doti, hemu acha masiara basi.
Masiara eh? Kwa mimi nikuwekelee masiara ili iweje? Eh? Nimemwona mkeo anatongozwa, anacheka cheka kabisa, anashika anacheka cheka. Kashasahau kama yeye ni mke wa mtu. Tena nje kabisa barabarani watu ambapo wanapita. Hivi unafikiri wanakijiji wanakuchukuliaje hapa?
Hivi Ansi huyu nayemjua mimi au Ansi upi?
Ansi huyu huyu, Ansi huyu huyu KAMUGISHA. Hivi wewe KAMUGISHA mwanamke ameshakupa nini jamani? Eh? Hivi ulimwokota wapi huyu dada? Unajua atakuja kuletea maradhi, atakuletea maradhi utusumbue humu ndani. Hivi unafikiri sasa hivi hapo ukipata magonjwa nani atahangaika na wewe humu ndani? Eh? Si mimi dadako. Kwa nini hutaki kunisikiliza? Akishakusanya kwa migonjwa yake akakuletea, mwenzao anaondoka anarudi zake mjini. Sisi ndo tunahangaika na wewe.
Dadangu, unajua ushanivuruga mpaka muda huu. Jambo moja tu ambalo nataka uhakika nalo. Una uhakika?
Yaani KAMUGISHA sijui washakuloga mdogo wangu jamani, maskini. Huyu mwanamke ataniulia kaka yangu mimi jamani. Afai huyu mwanamke, achana naye kaka yangu, achana naye.
Hicho kitu mimi sioni kama sababu ya kusema kwamba mke wako ameuawa, kwa sababu wanaume tumeumbiwa tamaa sana. Naelewa? Najua tumeumbiwa tamaa sana, lakini sio kwamba eti mke wako kusimamishwa na kuongea na mtu, ni yeye maamuzi yake kukubali au kukataa. Sio kwamba mwanaume anaweza akafanyaje akaweka kinyongo mpaka kufikia kiwango hicho, ni ngumu sana.
Mimi sijakataa katika hilo, lakini sasa haikuishia hapo. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako mzee.
Akusikiliza.
Mimi na hatujawahi kufuatana kama hivi kugombana wala kwa kitu chochote kile. Lakini mpaka nakufuata moja kwa moja ujue kwamba kuna shida mzee. Na nimekuja tu kistaarabu kwa sababu sisi wote ni wanaume. Na inabidi tuzungumze tu kiume yaishe, au sio bwana?
Nenda kwenye mada mzee.
Okay. Bro, kuna vitu vingi sana duniani hapa ambavyo navipenda. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho nakipenda zaidi, na huyo ni mke wangu. Lakini inapofikia hatua kwamba anatokea mtu ananivunjia heshima juu ya mke wangu, mimi siwezi nikamheshimu hata siku moja. Unaelewa mzee? Mimi nimepata taarifa kwamba unatembea na mke wangu.
Una ushahidi gani?
Na ushahidi gani?
Wenzako wanaikimbia dhambi, wewe unaikaribia na kuikumbatia. Wewe una ushahidi gani kama mimi natembea na mke wako?
Sikia. Hilo jambo hata mimi, hata wewe ungekuja kuniuliza mimi ningekukana kwamba mimi sitembei na mke wako. Lakini moyo na nafsi yako ndio vitu ambavyo vinajua kwamba wewe unamsumbua na unatembea na mke wangu. Sasa basi, sikilize, mimi sitaki kuongea sana bro. Ila ukiendelea kumsumbua mke wangu, nitakufanya kitu kibaya.
KAMUGISHA. Yaani mimi wewe kama utanifanya mimi kitu kibaya, basi mimi nitakufanya kitu kibaya zaidi yako. Mimi ndo Hansi aka Zulu Boy. Kijiji chote hiki wananifahamu. Wewe mtoto mdogo utanifanya nini mimi wewe? Una nini cha kunisumbua mimi wewe? Nini bwana?